Ajalie warudi katika hali za kawaida, na walopata majanga mbalimbali ikiwemo kufiliwa, Allah wape subra. Leo tutazungumzia changamoto za mama wajawazito ambazo zinazowakuta wakati ya ujauzito wao. Yaani tukizungumzia dalili za hatari ni zile dalili ambazo anazozipata mama mjamzito si za hali ya kawaida. Kwa mfano, kutoka damu wakati wa ujauzito, lakini ya pili kutoka uchafu ukeni ikiwa una rangi ukeni ikiwa una rangi, una harufu au hauna harufu. Lakini cha tatu kuwa na presha kubwa kuanzia 140 juu na chini kuwa 90. Lakini hapo hapo mkojo wake akipimwa anaambiwa uko mchafu, yani unaandikwa jumlisha 2 mpaka 3. Kwa hiyo sasa mama wajawazito pale andapo tu anapohisi dalili za hatari anatakiwa ahudhurie hospitali kwa mapema. Lakini pia dalili nyingine ya mama mjamzito ya hatari kuwa na msongo wa mawazo hali ya juu, na hii inaweza ikapelekea kumkosa mtoto wake ama na yeye mwenyewe mama kuharibika kiakili na afya kwa ujumla.
Sasa katika dalili zote hizo ambazo umezitaja, labda lazima kunakuwa kuna visababishi ambavyo kama kuna vinapelekea mkojo mchafu, kutoka uchafu ukeni, kupata na huo msongo wa mawazo. Sasa tuangalie zaidi kabla ya kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukamsaidia, tuangalie namna gani ambavyo hivyo vitu vyote vinasababishwa pia.
Asante ndugu mtangazaji. Kila tatizo linakuwa na sababu yake. Kwa mfano, unaposema mkojo mchafu, mama huyu anakuwa maji hanywi kwa wakati, na wakati mwingine anakuambia mimi maji siyapendi, na wala hali vitu ambavyo vinavyokuwa vinatia maji mwilini.
Ndio.
Kwa mfano matikiti, miwa pamoja na matunda ambayo yanotia maji yakiwemo machungwa. Lakini hapo hapo mkojo kuwa mchafu, baadhi ya wakati mama anakuwa anapata UTI, yani anapata infection katika njia ya mkojo. Na hii inasababishwa kuwa nguo zetu za ndani kuto kuzisafisha vizuri na kuziweka sehemu ambayo ya jua, hatima siku mama anakuja na dalili hizi za hatari.
Ndio.
Lakini chengine kuwa mama anapata uchafu ukeni. Hii inakuwa ni maambukizo kutoka kwa baba kwenda kwa mama. Na hii tunasema maradhi ya kujamiiana ambayo inamsababisha mama kutoka uchafu ukeni. Lakini tukizungumzia pressure kuwa kubwa, ni pale tunapozungumza mama anakuwa na msongo wa mawazo wa hali ya juu, baada hapo inapelekea mama kupata matatizo hayo ya afya ya akili akiwa ni mjamzito.
Ndio.
Sawa. Sasa hebu tuone ili kuweza kuyagundua hayo kwa wakati na kuweza pia kupata matibabu kwa wakati, mama mjamzito anatakiwa afanye nini?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza mama anapofika hospitali ni vyema zaidi akaja yeye na mwenza wake, kwa sababu mama anapoambiwa jambo wakati mwingine yeye anadharau. Ukimwambia presha yako ipo juu kwa sasa, unatakiwa upate mapumziko ili mradi presha yako iwe vizuri. Lakini pia tumia dawa za presha kushusha ili presha yako ikae sawa. Lakini mama yule unakuta hatumii dawa zile kwa wakati, na baada ya siku anapokuja presha inazidi kupanda juu. Lakini sasa mama huyu pia anakuwa hana ile mashirikiano baina ya baba na mama katika kuhudhuria kliniki.
Ndio.
Kwa hiyo kila anachoambiwa wakati mwingine yeye afanye nini? Hasikilizi, na wakati mwingine hayatekelezi yale masharti ambayo anaambiwa na wauguzi ama na afisa ustawi wa jamii baada ya kumpa ushauri na saha.
Sawa, sasa tuone pia mchango wa jamii kuona kwamba mama mjamzito anahudhuria kliniki pia kwa wakati ili kuweza kugundulika na zile changamoto ambazo atakuwa nazo.
Asante ndugu mtangazaji. Jamii pamoja na familia wana wajibu mkubwa katika kumsaidia mama mjamzito, kwa sababu anapogundulika tu huyu mama kama ni mjamzito anatakiwa apate mashirikiano ya hali ya juu, kwa sababu tunajua kuna mabadiliko ambayo anayoyapitia huyu mama wakati wa ujauzito. Lakini pia kama jamii tunawaasa wanamama, mtu anapojigundua tu basi ahudhurie kliniki mapema, kwa sababu kabla hata dalili za hatari hazijaanza kumtokezea. Kwa sababu unaambiwa unapojigundua tu mjamzito uhudhurie kliniki. Lakini mama wengi wanasubiri mpaka afike mtu mimba miezi 5, 6.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka anapokuja hospitali inakuwa kama damu unamkuta kutoka ana damu 6, ana damu 7, lakini angehudhuria mapema kliniki tungeweza kumsaidia kwa wakati. Lakini na pia jamii waone basi kuna umuhimu mkubwa kwa ajili ya kuwashajihisha Kina mama kwa ajili ya kuhudhuria kliniki ili wasije wakapata shida wakati wa kujifungua ama wakati wa ujauzito.
Sasa haya yote tunaweza tukamkinga mama kabla ya kupata ujauzito, awe tayari damu iko kamili, licha kama kunakuwa kuna changamoto wakati wa ujauzito, lakini tujue kwamba tuna uhakika hata haitakuwa na matatizo makubwa zaidi.
Asante ndugu mtangazaji. Mama unaweza ukamkinga na dalili za hatari endapo tu atapopata maelezo mapema kabla ya ujauzito. Na ndio maana tunapoambiwa baba na mama wapate mashirikiano na waende katika vituo vya afya kupata huduma ya uzazi salama. Kwa sababu wanapokwenda kule mama yeye anatarajia kupata ujauzito, lakini kwa muda ule pale hana ile mimba.
Ndio.
Kwa hiyo anaenda kwa daktari kupata ushauri, nini nifanye ili mke wangu hata anapopata ile mimba basi akae kwenye hali salama yeye pamoja nani na kile atakachokizaa. Hii inamsaidiaje baba kujipanga jinsi gani ya watoto wake atakavyowalea, lakini pia kumsaidia huyu mama katika majukumu yake ya kawaida ili asije akapata msongo wa mawazo pamoja na dalili za hatari nyingine.
Sasa mfumo wa maisha katika jamii unachangiaje kuongeza changamoto za wajawazito za wakina mama hususan katika kipindi cha ujauzito zaidi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza jamii, kutokana na maisha tunayoishi, mwanamke na yeye lazima awe na mchango katika kutoa huduma za nyumbani. Kwa hiyo sasa pale inapokuwa huyu mama hapati msaada kutoka kwa mwenza wake, pale ndio tunaweza kusema huyu mama anaweza akapata changamoto na hizi dalili za hatari. Mama anapopata mashirikiano mazuri kutoka kwenye familia, yaani tunazungumza baba, lakini pia katika jamii husika ambayo watu ambao wanomzunguka, huyu mama anakuwa si aghlabu sana kuzipata hizi dalili za hatari, kwa sababu watu wengi walomzunguka wanampa supporting au wanampa ushauri kutokana na ile shida inapotokezea.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu utakuta mtu yeye ndo kwanza mimba ya kwanza, lakini kuna watu waliowazunguka wana mimba 3, 4, 5, kwa hiyo wana uzoefu kutokana na ile hali ya ujauzito. Kwa hiyo wale wanaweza ukampa mshauri vizuri ili wao kujua jinsi gani ya kumsaidia na kupata mtoto wake akiwa salama.
Sasa tuangalie hatari zaidi ambayo inaweza ikatokea endapo mama mjamzito akionyesha hizo dalili za hatari wakati wa kipindi chake cha ujauzito.
Asante ndugu mtangazaji. Dalili ya kwanza mama kuvimba miguu, lakini dalili ya pili presha kuwa kubwa, yaani tunasema juu inakuwa 140 na chini inakuwa 90, yaani diastolic na systolic ya chini. Lakini hapo hapo mkojo unapokuwa unajumlisha 2, yaani unapopima mkojo urinalysis ukakuta kuna jumuisha 2 katika protini. Hii inajulisha huyu mama ameingia kwenye dalili za hatari za kifafa cha mimba.
Ndio.
Lakini pia sukari kuanzia 9 na kuendelea, mama huyu pia tunajua anaingia kwenye dalili za hatari. Lakini kama muuguzi ama afisa ustawi baada ya kuletewa na kuona lile kadi la mama linaendelea vipi, unajua jinsi gani ya kumshauri huyu mama, kama kumpa rufaa kwenda hospitali ya wilaya ama kukaa naye kwa muda wa wiki 1 mpaka 2 kwa kuangalia yale matokeo yake ataendeleaje baada ya kupata zile huduma pamoja na dawa kumsaidia. Lakini pia tunakuwa tunawashauri waje na familia zao ili ile familia iwe ndo mtu ambao wa kuwasaidia kila hali na kila wakati, kwa sababu mama nao kuingia katika shida anatakiwa apate muda mwingi wa kupumzika.
Ndio. Ndio.
Lakini wajawazito ukifika usiku wengi wao wanapofika mimba miezi 7, miezi 8 wanakuwa hapati usingizi.
Ndio.
Kwa hiyo asubuhi akipata muda mzuri wa kusaidiwa anaweza akapata muda mzuri wa kulala. Yale masaa 8 ayaweze akapata, hata kama mchana akiyapata 6, usiku akipata 2, basi anakuwa masaa 8 yamekamilika katika kulala kwake.
Ndio. Sasa akina baba nyumbani wanayajua majukumu yao juu ya kuwasaidia wake zao ama kuwa karibu zaidi na wake zao katika kipindi hiki cha ujauzito?
Asante ndugu mtangazaji. Baadhi ya kina baba wapo vizuri katika kusaidia familia zao, lakini hatuwezi kusema kina baba wote hawana uzoefu ama ujuaji katika masuala ya uzazi au afya ya uzazi, kwa sababu wengi wao wameelimika. Kama pale kwetu kituo cha afya Kianga, unaambiwa lazima uje na nani, na mwenza wako, kwa sababu unaweza kukutukana wewe uko salama, lakini mwenza wako akawa hayupo salama. Kama sasa hivi tunavyojua kuna maradhi yanaitwa hepatitis B, haya maradhi ambayo yanaambukiza kwa haraka zaidi kuliko hata malaria. Kwa hiyo sasa utamkuta baba yeye kapata maambukizi, lakini mama yupo salama.
Napokuja hospitali kwa pamoja tunaweza kuwasaidia kwa haraka ili yule mama akaanza matibabu vizuri na hatima siku wakawa wako vizuri katika maisha yao ya ujauzito wa yule mama.
Sawa, tuangalie pia faida ambazo zinapatikana moja kwa moja kwa mama mjamzito endapo tu akipatiwa huduma ya haraka atakapogundulikana tu ana dalili za hatari wakati wa ujauzito.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza, faida ya kwanza mama atakayoipata kuweza kuwa na uhakika mtoto wake kumzaa salama na akiwa na afya bora.
Ndio.
Lakini cha pili, mama huyu anakuwa anaondoka na ule msongo wa mawazo, ili huu unakuwa hawezi yeye mama ule kumsababishia akaja akapata puerperal psychosis, yani kupata maradhi ya akili wakati wa kujifungua.
Ndio.
Lakini chengine, mama huyu anamjenga mtoto wake akiwa vizuri, kwa sababu anapokuja pale kliniki tatizo kishalijua mapema, anafahamishwa mpaka jinsi anapojifungua mtoto wake anatakiwa amnyonyeshe vipi, na pia anafundishwa pale vipi anaweza kumweka mtoto wake katika chanjo, yani zile vaccination zake, vipi anaweza akamleta hospitali na akazichoma kwa wakati. Kwa sababu mwingine anakuambia kuna shindano ambayo ya Kitanzania ambayo ni BCG anayotoa kwenye bega.
Yeah.
Lakini mwingine anakuambia mimi shindano za mapaja siwezi kumtoa kwa sababu sasa hivi zimeongezeka. Lakini wanapokuja hospitali baba na mama na wakafahamishwa ule umuhimu wa zile chanjo.
Ndio.
Kwanza chanjo anaanza mama mpaka mtoto wake. Kwa hiyo anapokuwa na chanjo zile zinamsaidia hata mtoto wake anapopata ajali, ama mama anapopata ajali anaambiwa mama huyu amechoma TT. Kwa hiyo yeye hawezi akachoma nini? Sindano ya tetanus. Kwa hiyo kuna umuhimu mzuri wa kuhudhuria baba na mama katika kliniki na kuwajenga kina mama kuleta watoto ambao walikuwa wazuri na wako salama.
Sawa kabisa, tumeona mambo mengi zaidi, lakini tuangalie pia kwa upande, kwa sababu kila muda wakati unazungumzia unamzungumzia baba zaidi, baba wa karibu, baba hivi. Sasa tuangalie wale wengine ambao wao tuseme wamepata ujauzito tofauti na hawa ambao wapo kwenye ndoa, ambao tunaweza tukawaita wao mwenzao na watu wengine ambao wa karibu. Sasa hawa ambao wamepata ujauzito nje ya ndoa ama hawajaingia kwenye ndoa, wao inakuwaje kabisa hali yao?
Asante ndugu mtangazaji. Ndio pale nilipozungumza awali kuwa familia ni jambo la msingi kujua matatizo ya familia zao ama zile jamii ambayo inawazunguka. Kwa sababu ukiangalia mama ambaye alikuwa hana mwenza wake, hawa hata pale hospitali kwetu hatuambii waje na wenza wao kwa sababu hawezi kumjua wapi atamtolea.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa ambaye anakuja na mtu wake ama mumewe, kama atakuwa hajaja pale, tunamwambia nenda akachukue barua kwa sheha tuthibitishe kuwa mumeo hayupo, amesafiri na kwa muda gani.
Ndio.
Lakini huyu ambaye kwa mfano utakuta mtu ameachika kapata mimba katika ujane, lakini pia kuna mimba nyingine watu wanapata wakiwa watoto ambao ni umri mdogo, ambao mtu kamaliza shule lakini bado hajaolewa akapata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna njia nyingine mtu kupata ujauzito ambao hizi za kubakwa pia anaweza akapata ujauzito.
Ndio.
Sasa hawa tunakaa na familia zao ili mradi walete mashirikiano ya hali ya juu, kwa sababu yule mtoto kwanza anakuwa hajui nini maana ya ujauzito, lakini cha pili hajui jinsi gani ya kuilea ile mimba yake, lakini cha tatu anakuwa na hofu kutokana na ule ujauzito alokuwa nao, lakini chengine anakuwa pia ana hofu kuelezea vipi hii mimba niliipata na mpaka nitazaa vipi.
Ndio.
Na ndo hatima siku usije ukaona mtu kamtupa mtoto, tukiuliza huku nyuma background ya yule mtu unakuta wasiwasi ndio ulosababisha kutupa yule mtoto.
Ndio.
Kutokana na nini? Ataulizwa yule mtoto alimpataje na jamii itamchukuliaje, hata ile familia yake katika mtaa ule itakuwa kwenye hali gani, na yeye hajijali pale kama huyu mtoto hata nikimtupa huenda huyu akawa msaidizi wangu wa baadaye.
Ndio. Ndio.
Yeye hilo anakuwa hajui. Kwa sababu gani? Msongo wa mawazo unakuwa umemwingia, anaona kile kitu kwake ni hatari, kwa hiyo anafanya vile anavyoona ni sahihi kwake.
Ndio. Sasa tunawasaidiaje moja kwa moja watu wa aina kama hii?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa sababu tukizungumzia hizi dalili za hatari kwa mama mjamzito, moja hapo tumezungumzia ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo kuna aina tatu. Msongo wa mawazo mdogo ambao huu unaweza tu ukampa ushauri na akakaa vizuri.
Ndio.
Lakini msongo wa mawazo kuna aina ya pili, yani anxiety. Huyu unakuwa unachukua kwa muda miezi 2 mpaka 3, inakuwa hapa uwe naye karibu yule mama pamoja na familia yake na kuitembelea kila baada ya muda kuangalia hali ya yule mama inaendeleaje.
Ndio.
Lakini anapofika kwenye Anxiety, huyu mama lazima aanzishiwe dawa za mental ili aeke vizuri akili yake, lakini hapo hapo awepo na afisa ustawi ama mtu wa counseling ili mradi kumweka akili yake vizuri na kumweka katika mazingira salama.
Ndio.
Ikiwa huku anatumia dawa, lakini huku anapewa psychotherapy au psychosocial ili kumweka katika mazingira mazuri. Lakini pia na jamii yake inatakiwa ipewe elimu ili jinsi gani ya kumsaidia yule mama ili apate mtoto wake akiwa salama na yeye mwenyewe asije akapata maradhi ya akili baadaye.
Sawa, tumeona namna ya kumsaidia zaidi, na tuje tuangalie pia kwa upande wa baba moja kwa moja sasa. Mkewe ashagundua na hayo matatizo, na vipi ambavyo anatakiwa kuishi naye, kwa sababu kwenye kipindi hicho wanawake wanakuwa na mambo mengi. Mara atakwambia mimi mume wangu simpendi, mume wangu mimi ananuka, nikimuona tu nahisi kichefuchefu. Sasa vipi mwanamume anaweza kukabiliana na hali zote hizo ili tu kuweka afya mkewe salama pamoja na mtoto wao ajaye?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kama baba yeye anatakiwa ashughulikie majukumu yake ya kawaida. Yaani baba yeye anatakiwa ni mshughulikiaji wa ile familia. Sasa pale endapo baba atakapokuwa anahudhuria kliniki vizuri pamoja na mwenza wake, inakuwa ni rahisi yeye kumsaidia na anajua jinsi gani mke wangu naweza kumsaidia ili mradi yeye aondokane na haya mashaka. Kwa mfano, mtu anapokuja pale ana wasiwasi, yani huo msongo wa mawazo.
Ndio.
Anapokuja na baba, kwanza yeye mwenyewe anajisikia huru, anajua kumbe mume wangu ananijali.
Ndio.
Lakini hata hichi ninachokizaa basi atakuwa anakijali zaidi, kwa sababu kaanza kunijali mie kabla hata mtoto sijamleta duniani.
Ndio.
Lakini chengine, baba anapoona mke wake damu ndogo, kwa mfano na 7.5, lakini unamwambia anatakiwa huyu apelekwe hospitali ya rufaa kutokana na damu yake iko chache.
Ndio.
Kina baba wanapokuja shirika na wenza wao wanakuambia hebu tupeni kama wiki moja nikaangalie jinsi gani hivi mlivyonifahamisha matunda pamoja na vyakula ambavyo watakavyokula kwa ajili ya kuongeza damu. Ikiwa bado basi mtanipa rufaa kuelekea wapi? Kuelekea hospitali ya rufaa.
Ndio.
Lakini chengine, baba wanakuwa wako vizuri katika kuwashughulikia wazee wanawake zao ama wenza wao kwa upande wa kuwapa ule ukaribu, yani mashirikiano ya karibu zaidi pale tu unapomwambia mtoto wako hayuko vizuri na anatakiwa baba ushirikiane na mama kwa ajili ya kumpa supporting ili mtoto azaliwe akiwa salama. Kwa sababu kina mama wengi wanakuwa wanaambiwa fuko lake limeshuka na mtoto kashuka mapema.
Ndio.
Mtu utakuta mimba ya miezi 5 lakini mtoto wake tayari ameshafanyaje? Ameshashuka. Kwa hiyo pale baba anaambiwa huyu mke wako anatakiwa apate bed rest total, yani hatakiwi kufanya kazi yoyote.
Ndio. Yoyote.
Kwa hiyo baba